Amana itakapotupwa, amana itakapopotezwa, amana itakapochezewa, basi ngojeeni kiyama. Na hii amana vipi inatupwa na kuchezewa na kudharauliwa? Mtume akajibu akasema, uongozi utakapopewa watu wasiostahiki, ngojeeni kiyama. Ngojeeni kiyama maana yake ni katika alama ya kiyama watu ambayo wanachukua uongozi na hawafai kuwa katika uongozi. Hii ni katika dalili ya kiyama, ndugu zangu. Lakini vile vile wanazuoni wametafsiri hadithi hii, wanasema ngojeeni kiyama, maana yake akichukua mtu asiostahiki akakaa juu ya kiti kuwatawala watu, basi ngojeeni muone ile vurugu ambayo itakayotokea. Hii vile vile ni maana yake ya pili ambayo wametafsiri wanazuoni. Na leo ndugu zangu, imeonekana wazi mashariki al-ardh wa magharibiha, duniani katika ulimwengu ya Waislamu, namna uongozi unavyochezewa, uongozi unavyofanywa mambo kama kana ni mambo ya mchezo mchezo tu. Hakuna mtu ambaye anaipa kipawa cha mbele, watu wanaifanyia kila aina ya mabaya uongozi ambaye alokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.